Tumewashukuru kabisa kwa miradi ambayo ametupa ya sekondari ya Lepurko. Tumeshukuru sana, lakini bado tuna changamoto, bado hatuna mabweni na madarasa na nyumba za walimu. Kwa hiyo ingempendeza sana kama una msaada mingine, tunakuomba tu kama mama wetu utusaidie kwa ajili ya changamoto ambayo iko Lepurko. Kwa sasa tunakaribia kumaliza miradi yetu, kwa hiyo tunashukuru sana, imeenda vizuri, wanakamati wamesimamia fedha yenu, kwa hiyo hamna mashaka kabisa.
Kwa majina naitwa Edward Lengteng, ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi sekondari mpya ya kata ya Lepurko. Endelea kushukuru pia fedha tuliyosikia kwa mwenyekiti wa halmashauri kwamba zimeelekezwa katika wilaya yetu ya Monduli. Tunampongeza sana huko alipo, Mungu ambariki, amwekee mkono, ambariki tena mara kwa mara. Kwa hiyo mimi hicho naendelea sana kuambia nyie, tunataka tumfikishie habari njema.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini sisi ombi letu kubwa ambalo ningeiomba serikali ni kuona jinsi gani sekondari tunakwenda kukamilisha, lakini katika kata ambayo na yenyewe haina maji ni kata hii ambayo tumejenga sekondari. Kwa hiyo tuombe basi serikali kwenye ule mpango wake wa maji yale kutoka Makuyuni basi ifanyiwe haraka ili sekondari itakapoenda kuanza mwakani ionyeshe kwamba sekondari imejengwa wakati mwafaka, kwa sababu na yenyewe maji yatakuwa yamefika, ili wasaidie watoto wale kupata huduma na wananchi kupata huduma kwenye shule hii. Hiyo ni ombi langu kwa serikali. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu na waheshimiwa madiwani na halmashauri ya wilaya ya Monduli, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa fedha kwa ajili ya ujenzi huu wa sekondari. Lakini nataka tu niwajulishe waheshimiwa madiwani kwamba kamati ya fedha imepewa mamlaka ya kutembelea na kukagua miradi. Ndio imepewa mamlaka ya kisheria na kusimamia matumizi na kuelekeza juu ya matumizi. Nataka niwape habari njema waheshimiwa madiwani wenzangu. Habari njema nyingine kwamba mwaka huu wa fedha ambao tumeuanza mwezi wa 7 na leo ni mwezi wa 11. Kota hii ni ya kwanza, hii ziara yetu ni ya kota ya kwanza. Nataka tu niwape taarifa na wote kwa pamoja tumshukuru Mheshimiwa Rais. Hivi majuzi siku mbili zilizopita Mheshimiwa Rais amedeposit kwenye halmashauri ya wilaya Monduli zaidi ya bilioni 2 na milioni 80.
Kwa majina naitwa Christopher Stanley Konyanza, ni mtendaji wa kata Lepurko. Sekondari ni mpya kabisa. Mheshimiwa Rais Daktari Samia ametuletea shilingi milioni 580 kwa ajili ya ujenzi wa hii sekondari mpya ya kata. Kwa kweli tunapenda sana kumshukuru kwa sababu kukamilika kwa sekondari hii ya kata kutasaidia sana kwa wananchi wetu wa jamii hii ya kifugaji, kwamba kata hii ni kubwa, ina vijiji vinne, pia mazingira yake kidogo wananchi wanaishi mbalimbali. Kwa hiyo kupatikana kwa sekondari hii kutasaidia sana kwanza kuinua elimu kwenye kata yetu, kwamba watoto watasoma karibu zaidi, maana kulingana na idadi ya watu iliyopo na kata hii na zaidi ya watu 12,000 kulingana na sensa iliyopita mwaka 2022.
Nimeona changamoto nyingi hapa kwenye mradi wetu mama. Kwenye mradi wetu umeendelea vizuri sana sana, wametuwezesha sana sana, maana katika hali tulioko sisi kama wamama wa Lepurko tunateseka sana kwa ajili ya watoto wetu kutoka mbali kuja shuleni, lakini kwa sasa tunafurahia sana kuona madarasa yaliyojengwa hapa kwetu Lepurko. Tunakushukuru sana mama, uendelee kutusaidia sisi jamii ya Kimasai sana sana. Pia mama, katika mradi huu tunaosimamia sisi kama kamati, Wanakamati, tunaona changamoto nyingi kutoka ngazi ya juu, kuna shida ndogo ndogo tunaona, lakini mama, kutokana na hayo yote tunakushukuru, maana mradi unaendelea vizuri na unaelekea kumalizika bila shida yoyote.
Kwa majina naitwa Mainga Metwi, mwenyekiti wa kamati ya mapokezi. Mimi nashukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mradi huu. Mradi huu umetupendeza sana, tunamshukuru Rais kwa kutuletea. Hii force ya county sisi mara yetu kusimamia. Nadhani juzi tumepata taarifa kwamba katika mkoa huu hii ni ya kwanza kusimamia vizuri, tumesimamia bila shida. Kwa hiyo tunamuomba Rais atujali kwa maji, kwa sababu hakuna maji hapa na watoto wanatoka mbali. Publication ya vijiji hivi vinne viko mbali kilomita 10 13. Kwa hiyo tunaomba ikimpendeza atusaidie tupate mabweni kwa ajili ya wanafunzi wale wanaokuja kusoma hapa. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tumesimamia na bado tunasimamia. Tukipata hela zingine tutasimamia kama jinsi tulivyosimamia majengo haya.